Pendo na kusalimia katika jina la Yesu Kristo katika siku ya leo. Mungu akubariki sana. Ninaamini Mungu amekupatia juma la baraka, Mungu amekubariki na hata siku ya leo Mungu naamini ya kwamba amekubariki na ataendelea kubariki, ni kwa sababu anatupenda, anakupenda na ako na mipango mizuri ya maisha yetu. Na katika siku ya leo Mungu ametupatia neno ambalo linalosema ya kwamba wakati utatoka katika dhiki kuu, wakati utatoka katika dhiki kuu ni kama wakati utatoka katika ile hali ambayo inayokutesa ama inayokupinga. Kuna siku itafika Mungu atakutoa katika hali inayokupinga na utakuwa huru na utafurahi na utakuwa mtu ambaye anaonekana tofauti na vile unavyoonekana kwa sasa. Na hiyo andiko inatoka kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari ya 13. Utaenda ujisomee hapo mpaka 17, utakuta kwamba kuna watu waliokuwa wametoka katika dhiki kuu na wakawa wanaonekana kama waeleweki, maana sasa Mungu amebadilisha maisha yao, yamekuwa ni maisha ambayo ni mazuri sana, maisha ambayo ni mazuri sana katika jina la Kristo. Mungu akupatie maisha mazuri sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaweza, na kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Katika nyuma ambayo imepita, Mungu alikuwa ametupatia neno ambalo lilikuwa linasema kwamba yule mtu ambaye anamtumainia ama kuweka mjengo wake chini ya mwamba, hata wakati kutatokea mateso hatatingisika, atakuwa imara kama ile nyumba iliyokuwa imejengwa katika misingi yake imewekelewa juu ya mwamba. Kwa hivyo naamini ya kwamba kwa sababu ya vile uliwekelea kwa Kristo, leo uko mzima na Mungu amekulinda na Mungu ataendelea kukulinda kwa jina la Kristo Yesu. Na siku ya leo tunapoenda kuangalia hiyo andiko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 13, ni kitu moja ambacho naweza kufafanulia kidogo ni kwamba hawa ni watu ambao inasemekana watapitia mateso makubwa sana, na watapitia mateso hayo, na ningejaribu nikuelezee kidogo ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ya kwamba si kanisa ama sio wale wa Kristo ama sio wale wanaomwamini Kristo watakao kuwa wamepitia katika hiyo dhiki, maana kanisa itakuwa ishakuwa imekuwa imenyakuliwa, kutatakuwa kumetokea rapsha, na kanisa itakuwa imeshukuliwa na itawaacha wale watu waliowakuta duniani wakiwa watu wa Mungu ambao wanaitwa Wayahudi. Wayahudi ndio walikuwa watu wa Mungu kabla kanisa izaliwe, wakati walikuwa wanajulikana kama ndio watu wa Mungu ambao ni watakatifu wake. Lakini kwa sasa kanisa la Kristo, Kristo aliposaliwa ama kanisa liliposaliwa, unakuta kwamba tunajulikana sisi kama watakatifu wa Mungu, wateule, watoto wake kwa njia ya Kristo Yesu. Lakini nakuta kwamba ni kama wana wa Israeli waliamini Kristo, lakini si wote. Kulingana na kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ya 12, Biblia inasema kwamba alikuja kwa watu wake, lakini watu wake hawakumpokea. Lakini wale watu waliompokea aliwapatia uwezo ya kufanyika watoto wa Mungu. Kumaanisha Waisraeli hawakumwamini Mungu wote, hawakumwamini Kristo wote, ni baadhi waliomwamini, lakini walisalia kama nchi, kama taifa rasmi ya kwamba wao ni wanategemea ile sheria na amri na kwamba wakawa hawajamwamini Kristo fule kwa wote. Kwa hivyo wakati kanisa iliposaliwa iliwakuta na itawaacha. Na kwa sababu hiyo katika maandiko ambayo tumeyasoma unakuta kwamba Bible inaelezea kwamba kuna wakati ambapo kanisa itachukuliwa wabaki hapa duniani, na watakapobaki hapa duniani watapitia mateso makubwa sana wakati wa Antichrist. Wakati Antichrist atachukua utawala wa dunia kimabavu kwa miaka 7, miaka mitatu na nusu, wale ambao ni Wakristo tunaamini ya kwamba atakuwa mtu mzuri kulingana vile maandiko yanavyofafanua. Enda usome vitabu ya Ufunuo Yohana 13, hapo utakuta maneno kama haya. Atakuwa anaanza vizuri, atakuwa mtu ambaye ni mkarimu, mtu ambaye anatendea watu mema, ambaye anakuwa mtu anaonekana kama ni mtu ana nia njema, lakini ilikuwa ni viumbe vya kiroho vimejichanganya na viumbe vya kiroho kama vile Daniel alivyofafanulia yule Nebukadnezar, akamwambia utajaribu kujichanganya na viumbe vya binadamu, lakini hawataweza kuchangamana. Ile sanamu unakumbuka. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba ataanza kama mtu mzuri, lakini itafikia mahali ageuke baada ya miaka mitatu na nusu akuwe mtu mbaya sana. Na hiyo miaka mitatu na nusu ndio inaitwa the Great Tribulation. Wale watu ambao watapitia hiyo kipindi ni wale watu watakuwa wamebaki bila kumwamini Kristo, wale watakuwa watu ambao wamebaki, na inasemekana watakuwa ni watu ambao watapitia mateso makubwa. Na watakaopitia mateso makubwa sio wale wenye kumwamini shetani ama kumfuata, ni wale ambao watakatana na yeye na mafundisho yake na ile nia yake ya kwamba yeye ndiye Mungu, ndio watapitia ile the Great Tribulation. Kwa hivyo hapa ambapo tumesoma Bible inasema kwamba ni mtu ambaye anaitwa Yohana aliona watu ambao walikuwa na mavazi meupe.
Na wale watu walikuwa wanaonekana kwamba ni watukufu, yani ni wazuri. Na andiko nasema hivi, akanshimu mmoja wale wasee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi za Mungu, nao watamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. 16. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote. 17. Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi ya maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Anafafanuliwa, anaona watu wenye kuwa na mavazi meupe, watu ambao wanaonekana kwamba maisha yao ni mazuri. Wao walikuwa wanaonekana wamevalia mavazi meupe, na yeye alipowaona akataka kuwachua, na ndio wakaelezewa, akaambiwa hawa watu nao waona ni wale watu wametoka katika ile dhiki iliyo kuu, ni dhiki iliyokuwa kubwa sana. Wanapitianga dhiki kwa maisha yao, wanapitia kwa mateso mbalimbali, lakini hii dhiki inaelezewa hapa, inaelezewa ni iliyo kuu, watakuwa wamepitia dhiki iliyo kuu. Na akaambiwa hawa watu unaowaona wametoka kwa mateso makubwa sana. Na Mungu alikuwa anajaribu kunifunulia kwamba kwa maisha yako na kwa maisha yangu kuna nyakati tumewahi, na wengine wao wanapitia kwa mateso makubwa sana, na wanapitia hiyo dhiki ambayo inaonekana kama kwamba hawatatoka, yaani inaonekana ni kama hawataokoka kwa ile dhiki, ile mateso. Lakini hapa Bible inasema kuna wale walitoka, walikuwa kwa dhiki kubwa, lakini kwa neema ya Mungu, maana walimwamini Mungu, Mungu aliwatoa kwa dhiki iliyo kuu. Na ile choma Mungu amenipatia neema nikutabiria kwamba utatoka kwa hiyo dhiki uko ndani yake, wewe utapitia kwa hiyo, lakini utapata kuponyoka kwa neema ya Mungu, utatoka kwa hiyo mateso, utatoka kwa hiyo hali inakuaibisha, utatoka kwa hiyo madeni, utatoka kwa hiyo magonjwa, utatoka kwa hizo vifungo, utatoka. Mungu atakutoa kwa hiyo hatari, utatoka katika ile dhiki iliyo kuu. Ukisoma kitabu ya Zaburi 37 mstari 37 inasema, mtazame mtu mwenye haki mkamilifu, wewe umweke alama hata kama anapitia kwa dhiki kuu, maana mwisho wake ni amani, mwisho wake ni furaha, atatoka kwa hiyo dhiki yako ndani yake. Kwa hivyo hao walikuwa wameteseka, wakati walikuwa wanateseka, na wakati baada ya mateso, baada ya kupitia kwa dhiki, aungepata kuwajua. Walikuwa watu wa tofauti kabisa, maana Mungu alikuwa amewaokoa, amewatoa kwa yale mateso, amewatoa kwa yale magonjwa. Mungu atakutoa kwa hiyo magonjwa, Mungu atakutoa kwa hiyo hatari, maana hawa walitoka kwa dhiki iliyo kuu sana, walitoka kwa mateso makubwa, walikuwa wanaonekana kama kwamba watanusurika, lakini Mungu ambaye ni mwenye uwezo, yeye aliwatoa kwa dhiki iliyo kuu. Shetani alikuwa amewatesa, walikataa kumwinamia, walikataa kuwekwa alama ya shetani, walikataa kukubaliana na Ibilisi. Ibilisi akaamua kuwatesa, akaamua kuwakosesha amani, akawanyang'anya haki yao, akawafinyilia, akawapiga na stagnation, akawapiga na dormant lies, akawatia kwa hali ya mkanganyiko. Lakini Mungu alikusha Akawatoa kwa dhiki iliyo kuu. Hapo walikuwa wamevalishwa yale mavazi meupe. Biblia inasema hakuna mateso kwao tena, hakuna tena njaa, hakuna kiu kwao, hakuna ile hali ya kupigwa na jua kali. Biblia inasema Mungu alifuta kila machozi kwa macho yao, macho yao Mungu aliwapangusa machozi. Walikuwa wamelia muda mrefu, walikuwa wameteseka muda mrefu, walionekana kana kwamba wamechanganyikiwa, lakini walikuwa wanamwamini Mungu. Mungu alikuja akawatoa kwa ile dhiki iliyo kuu. Yohana aliwaona akashangaa sana, mpaka akauliza, je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Ni akina nani hawa wanakaa wanapitia hali nzuri? Maybe walikuwa wanatembea kwa miguu wakienda zao, sasa wanapeleka magari yao. Maybe walikuwa wanakaa nyumba za kukodi, sasa wanakodisha vyumba, wanapea watu, wanakuwa na matenant, wanakuwa malandlord, malandlady. Maybe walikuwa wagonjwa, walikuwa wanaonekana kama watakufa, lakini sasa wana afya nzuri kabisa. Walikuwa wanaonekana kama watu ambao wanatembea peke yao, sasa kuna watu wanaofuata nyuma, kuna watu wanafurahia kutembea na wao, kuna watu wanapendelea at least waende pamoja na wao, lakini hapo awali walikuwa wanatembea peke yao. Bwana akawapea watu wa kuwafuata, wakawa wanatembea na watu ambao wanatamani kutembea na wao. Kwa hivyo mpendwa, katika jina la Yesu, ili njuma Mungu anakuzungumzia kwa neno lake ya kwamba haijalishi unapitia katika dhiki kuu ama mateso, kama wale watu watapitia dhiki kuu wakati wa Antichrist, kwa neema ya Mungu, kwa jina la Yesu na kutabariri njuma, utatoka kwa hiyo dhiki kuu. Haitakumeza, haitakuconsume, haitakuangamiza, haitakupoteza, haitapata kukuangamiza, maana ako pamoja na wewe. Mwandishi wa Zaburi 124 anasema, kama sio Bwana alikuwa pamoja na sisi, wale maadui zetu, kama si Bwana aliyetusaidia, wale maadui zetu wangalitumeza tukiwa hai. Kumaanisha ni Mungu aliyewasaidia, ni Mungu ambaye atatusaidia. Mungu atakuwa na sisi, ako na sisi. Alisema wangetumeza tukiwa hai. Alikuwa amepitia dhiki kubwa sana, lakini Mungu akamsaidia. Mungu akubariki sana na uwe na wiki la baraka. Mungu anakupenda, anakuwasia mema. Wacha nikuombee katika jina la Yesu. Baba, naombea mpendwa amesikia neno lako, kamsaidie kuwa na matumaini na nguvu, kamsaidie kutokata tamaa, akaendelee kukuamini, maana maisha yake yako mikononi mwako Bwana. Ukamtetee kwa wale wachawi, kwa wale waganga, ukamtetee, ukampiganie dhidi ya maadui zake. Leta amani kwa ndoa yake, leta amani kazini kwake, leta amani nyumbani, kazini na kusii. Neema yako imsaidie kusimama, akaendelee kumkubali mwanao Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Na wewe Bwana, utukufu na sifa zitakuwa ni zako, kwa jina la Yesu Kristo mwanao, naomba na kuamini in Jesus name. Amen. God bless you. God bless you indeed in Jesus name. Amen. Amen. Yesu anakupenda in Jesus name. Oh, asante Yesu. Thank you Lord in Jesus name. Amen.